Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Selemani, mimi ni mjukuu wa marehemu. Bibi yetu aliugua kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tunamuuguzia hapa hapa nyumbani, then baada ya kutoka hospitali. Lakini si binadamu, kila mtu ana hatima yake. Kwa hiyo hatima yake imefika, basi Mwenyezi Mungu kaweza kumchukua. Maziko nahisi atakuwa kesho saa 7. Maziko atakuwa hapa hapa kwake Magomeni, mtaa wa Uweje, nyumba namba 20 kwa watu wasiopajua. Ndio hivyo dada yangu, sina chengine kutokana na yani alikuwa kama ni kioo cha jamii kwetu kwa wajukuu. Yani sijui hata nieleze vipi, lakini kwa ufupi tu, cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka kipindi chote na bibi yetu mpaka sasa hivi hapa alipoamua kumchukua. Pia kwa hilo tunamshukuru alhamdulillah kwamba tumeishi naye vizuri, na hisi hata watu waliokuwepo mbali na hisi watakuwa wameguswa na msiba huu. Sina mengi ya kusema kwa sababu nahisi nimepata pigo kubwa sana ni kwenye maisha yangu. Sijui kama yani sijui hata nielezeje, ila ni pigo kubwa kutokana na alikuwa ni mtu bora sana kwenye maisha yangu sana.
Unaweza kukumbuka kipi ambacho hutokisahau katika maisha yako kupitia bibi yako?
Yani siwezi nikasema kwa sababu viko vingi sana alivyonifanyia. Yani viko vingi sana. Viko vingi sana alivyonifanyia na alivyokuwa pia ananikataza na alivyokuwa pia ananielekeza jinsi gani ya kuishi na watu. Yani vingi nikisema hapa nivielezee naweza visiishe na pia naweza nisivikumbuke. Ila kitu kinachoniuma zaidi kwa leo, yani ndio ilikuwa kama namuaga, kwa sababu asubuhi nilikuwepo naye chumbani, nimekaa naye, tunampa chakula, natoka naenda zangu kazini, ndo napata hii taarifa. Kwa hiyo imeniuma ni kushinda kitu chochote yani. Nahisi ndo nilikuwa namuaga kumbe mara mwisho, lakini mwenyewe nilikuwa sijui.
Na wewe ndio ulikuwa unampa chakula mara mwisho?
Tulikuwa tunampa chakula mimi na dada yangu, tuko kama watatu hivi. Ndo ambao tulikuwa ni tunamhudumia kwa swala la kumpa chakula. Kwa sababu watoto wake walikuwepo, lakini yeye aliwapa sana kipaumbele wajukuu zake katika kipindi chote cha kumuuguza. Japo watoto wake walikuwa wanamuuguza, lakini yeye alikuwa anawapenda sana uweledi wa wajukuu zake. Na alikuwa ni yuko yani anapenda kila mtu.
Ya nyingi sana na amefanya kazi ya sanaa kwa muda mrefu. Ni kitu gani, tamthilia gani ulikuwa unaipenda au labda ni movie gani ulikuwa unaipenda aliwahi kuigiza?
Yani movie ambayo nilikuwa naipenda mimi, yani hata nikikaa hivi huwa sitoki kuiangalia, ile aliyoact na JB Shikamoo Mzee. Ndo movie ambayo siku zote yani inanivutia na ndo itabakia yani kama kumbukumbu yangu kwenye maisha yangu, kwa sababu bado zipo ndani na tumezitunza. Kila kitu chake ambacho yeye alichokuwa anakifanya lazima ni ukitunze, yani ukikitupa iko ujue umegombana naye katika maisha yake, na anaweza yani asikuelewe kwa hilo. Movie zake ziko nyingi, lakini Shikamoo Mzee ndo ambayo inanivutia mpaka leo.
Na kwa nini Shikamoo Mzee? Kwa nini kilichokuvutia kwenye hiyo filamu?
Kwanza cha kwanza alivyoigiza yeye na marehemu mwenzake Mzee Majuto kwa mtu na mkewe, ndo kitu ambacho mimi kilinivutia. Cha pili, mtu aliocheza mule ndani JB ndo ambaye amenivutia zaidi kucheza naye, na sio mara moja kacheza naye movie nyingi, lakini Shikamoo Mzee ndo movie ambayo mimi yani katika maisha yangu ndo movie ambayo the best yani kwangu mpaka sasa hivi.
Na mmebaki wajukuu wangapi au mko wajukuu wangapi?
Kwa wajukuu dada yangu siwezi kukuhesabia tuko wangapi. Wajukuu tuko wengi sana.
Wangapi kwa kukisia tu?
Yaani kwa kikisia tuna wajukuu kama 30 hivi
Okay. Ambao ndo mmebaki
ndo ambao tuliobaki.
hapo kwa kukisia, lakini sio kwamba ni wote.
Yani hiyo ni kikisia.
Na mara ya kwanza sasa mnaiona, kwa sababu najua alishawaambia kwamba tutafanya filamu na Mzee Majuto, lakini ile mara ya kwanza mnakaa kuiona kama wajukuu, maana kama ulivyoeleza kwamba alikuwa anapenda sana wajukuu zake. Mara ya kwanza mnaona, mlishukuliaje au mliionaje?
Kwanza yeye alikuwa akiigiza movie na mtu yoyote, hiyo inabakia kwa asili yake. Lakini unaweza ukakaa labda wiki umuoni tu nyumbani, ukimpigia anakwambia mambo yako mengi mjukuu wangu, nimesafiri tu kidogo na shughuli za kikazi. Basi unakuwa basi sawa, ili mradi yuko mzima sawa. Na ilikuwa ikitoka movie, yani anaweza hata wajukuu zake waliokuwepo wapi wote, yani wale anawakusanya, anawaita sebleni, na hawezi kukwambia kwamba movie nimeact na mtu fulani. Anakwambieni angalieni hiyo movie kwa umakini, sehemu ambayo nilokosea mniambie ili mimi niweze kusahisha. Na nilikuwa nashukuru ilivyokuwa labda hivi akiwa anaigiza, alikuwa akiletewa script nyumbani, lazima mimi niipitie, yani kwenye kuisoma. Ananiita, ananiambia soma hiyo script, hem niambie. Ananiambia hayo maneno hapo siwezi kwenda kuyasema, nitatoa kwa sababu mara nyingi sio kitu ambacho yeye kilikuwa kimeandikwa ndo alikuwa anakifuatisha. Vingine alikuwa anatoa mwenyewe kichwani kwa sababu Mungu alimpa huo upeo. Mara ya kwanza kati hiyo movie inakuja, kusema ukweli mimi nilikuwa sipo nahisi. Na akasema nahisi hapa, aliwaambia watu bwana hapa hamjakamilika wote, subirini wajukuu zangu wote wafike. Huwezi amini hiyo movie tuliweza kuiangalia siku hiyo ilivyokuja kwa siku nzima, na ndo movie ambayo walofanya sisi, yani siku ya kwanza tunalala saa 9 usiku kwa ajili ya hiyo movie, kila muda tulikuwa tunairudia.
Haya jamaa, poleni sana, na sisi kama Global TV Online tuko na nyinyi pamoja mwanzo mpaka mwisho kwenye kipindi hichi kigumu.
Asante sana, tunashukuru sana. Mungu alimpenda. Naamini mbele yake nyuma yetu sisi tunasemaga inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bibi yangu Mungu ampokee salama, ampunguzie tu adhabu ya kaburi, ampe kauli thabiti. Naamini ipo siku tutakuja tena kuonana kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na nyinyi kwa kuja. Tunawakaribisha muda wote, wakati wowote, hata msiba utakapoisha. Karibuni sana, hapa ni kama nyumbani kwenu. Naamini sio mara ya kwanza kuja, mshakuja sana. Kwa hiyo hapa ni kwenu, mshapazoea. Tunawakaribisha tena, na kama kuna wengine wowote wanaotaka kujumuika na sisi kwa kipindi hiki, inshallah pia tunawakaribisha.
Asante sana.
Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754 690 690 au 0687 169 333.
ba
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629 072046.